Tayari Truth Media tumeshakwisha kuwasili hapa kunako ukumbi wa Mwalimu Nyerere International Convention Center hapa maeneo ya Posta kuja kushuhudia na kuweza kukuletea kile ambacho kinajili kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Nitazungumza na mashabiki kwenye moja na mbili. Nipende tu kukukaribisha ndani ya Truth Media. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika Truth Media. Bwana mwanachama, naona tayari umekwisha kuwasili, umefika tangu asubuhi. Vipi kile ulichokuwa unakitarajia kukikuta ndicho chenyewe?
Kwa kweli hapa mimi nimekuta mabadiliko makubwa sana. Kitu nilichogundua kwamba wanasimba sasa hivi wana mwamko. Wana mwamko sana. Uchaguzi uliopita watu tulikuwa wachache, lakini leo nimekuta foleni mpaka muda unavyoona watu bado tuko nje. Unaona?
Je, changamoto zozote ambazo umekutana nazo katika kuingia mpaka hapo ulikofikia katika hatua hii? Je, changamoto gani ambayo unaona kabisa hii kidogo kwa mchaguzi unaokuja ufanyiwe marekebisho?
Changamoto ni kubwa sana. Changamoto kwa sababu watu nje walikuwa bado wengi sana. Alafu tukapata taarifa kwamba mle ndani ukumbi umejaa. Kiongozi alitoka akasema mle ndani kuna watu 2000 waliojaa. Halafu kiangalia nje kulikuwa na watu zaidi ya 2000 na kwa ni changamoto kubwa. Kama uchaguzi ujao inabidi swala lifanyie kazi, aidha wahamishe eneo hili, watafute eneo kubwa au tupeleke uwanja wa Uhuru tukafanyie uchaguzi pale. Eneo
Unadhani pengine wabadilishe eneo la kufanyia uchaguzi?
Wabadilishe eneo la kufanya uchaguzi, maana eneo hili ni dogo halitoshi.
Ujio wa Cesar Manzoki katika siku ya leo, wewe kama mwanachama unautafsiri vipi ujio wake?
Aise. Hii swala mwenyewe limeniacha hoi.
Kwa nini ilikuwa hoi? Tuanzie hapo sasa.
Kwa sababu taarifa tulizopewa na mgombea kwamba Manzoki alikuwa ni majeraha, kwa hiyo hawezi kutumika msimu huu, na kule alikosajiliwa pia hatumiki, labda tu tarajie msimu ujao. Sasa tunashangaa kumuona kwenye uchaguzi, na mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo kwamba Manzoki ana kadi ya mwanachama wa Simba
Bwana, yaani mnakuwa na mchezaji afu ni mwanachama.
na ameshaingia ndani ya ukumbi, inasemekana ana kadi ya mwanachama wa Simba.
Bwana, kwa hiyo leo anapiga kula.
Leo anapiga kura.
Acha bwana.
Haki ya Mungu tunakwambia.
Wenyewe mnalionaje mchezaji kuwa mwanachama? Unalizungumziaje hilo?
Hizi mimi naona kama kuna siasa, kampeni.
Nini?
Ni kampeni hizi.
Kampeni?
Ni kampeni.
Kwa hiyo hairuhusiwi.
Mchezaji amekuja jana, leo kashapata kadi.
Lakini si muda mrefu mlikuwa mnamtaka.
Ndio tulikuwa tunamtaka. Lakini sasa mtu amekuja tu ghafla amepata na kadi ya wanachama.
Hey.
Hii kama kampeni.
Kwa hiyo haikubaliki.
Alafu amekuja kipindi ambacho dirisha la usajili shafungwa.
Bwana. Kwa hiyo haifai.
Hiyo naona kama haifai.
Wao wamezingua.
Ndio maana watu bado tuna maswali hapa.
Kwa hiyo leo itajulikana mbivu na mbichi.
Leo lazima ijulikane.
Leo lazima anyeshe mvua, anyeshe jua.
Lazima ijulikane hapa. Hapa zege alilali hapa.
Bwana, litakufa jitu. Bwana we.
Alilali nakwambia.
Acha kabisa.
Hapa hatuondoki.
Mpaka kieleweke.
Tujue hapa kimeeleweka. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo leo hapa Manzoki lazima ibainike kama ni mwanachama ni mchezaji.
Lazima ibainike Manzoki ni mwanachama au mchezaji.
Na kama akiwa mwanachama akawa na mchezaji, kwenu mnalipokeaje kama mashabiki? Maana itakuwa ni historia kwenye soka la Tanzania.
Itakuwa ni historia ya kwanza kwamba mchezaji wa kigeni amekuja kuwa mwanachama wa Simba na ana kadi ya Simba.
Ndani ya siku moja.
Kitu ambacho sio rahisi.
Ndani ya masaa.
Ndani ya masaa.